Kwa yule ambaye ana nia na dhamira ya kuchinja, sawa sawa kuchinja kwa grupu au kuchinja mwenyewe, kanunua ng'ombe, kanunua mbuzi, kanunua kondoo, basi katika mambo atakiwa yazingatie mtu huyo baada ya kuingia tarehe 1 mwezi huu wa Dhulhijja, anatakiwa ajiziwie na kunyoa nywele zake, halikadhalika ajiziwie na kukata kucha zake, halikadhalika ajiziwie na kukata ngozi yake. Imethibiti hadith inda sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitum hilala Dhulhijja, pindi mtakapoona mwezi wa Dhulhijja umeingia, wa arada ahadukum an yudhi, na akataka mmoja wenu kuchinja, akawa amekusudia kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, wa fi riwaya wa jildihi, basi ajiziwie asinyoe nywele zake, wala asikate kucha zake, wala pia asikate ngozi yake mpaka pale atakapokuwa amemaliza ibada ya kuchinja, mushabahatan lilhujjaj, ili kushabihiana na kufanana na mahujaji waliokuwa katika viwanja vya ibada ya hija.